Okay? Sasa ukija kuangalia Shadraka, Meshaki na Abednego, wao walionyesha msimamo wao mbele ya mfalme. Leo hii hata wewe nikaja kukuuliza hapa kwamba labda mfalme ametoa amri fulani, inatakiwa ifuatwe ile amri, alafu wangapi ambao watakiuka ile amri ambayo mfalme ameitangaza mbele zao? Utakuja kujua na utajijibu mwenyewe kwamba ni wachache sana wenye msimamo kama wa namna hiyo. Sasa somo letu nasema muamini Mungu katika hali zote. Bwana Yesu asifiwe. Kuna baadhi ya watu ambao wenyewe wanamwamini Mungu wakati wanayo furaha. Kuna wakati watu wanamwamini Mungu wakati wanayo, yani wapo katika hali ya kicheko. Mungu amewapatia kila kitu, wao wanamwamini Mungu. Lakini pale wanapopita kwenye msiba, wanapopita kwenye machukizo, wanapopita kwenye mazingira ambayo Mungu inaonekana kama hajawajibu vile, au Mungu inaonekana kama yuko mbali nao vile, wao wanaacha kumwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya leo natamani nikwambie kwamba muamini Mungu katika hali zote. Haijalishi ni mazingira gani ambayo unayapitia. Hata kama unapitia mazingira magumu, bado una sababu ya kumwamini Mungu. Hata kama unapitia mazingira ambayo sio mazuri, bado una sababu ya kumwamini Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Shadraka, Meshaki na Abednego wao walimwamini Mungu. Na kadri unavyozidi kumwamini Mungu kwenye ile shida ambayo unaipitia, nataka nikwambie Mungu anaachilia neema ya uwezesho ndani yako. Mungu anaachilia neema ya ushindi ndani yako. Sababu sio wewe unayeshinda, ila Mungu anakupatia neema ya kushinda. Ila kitu ambacho nakitaka uoneshe ndani yako wewe ni nia ya utayari, nia ya kujitoa mbele za Mungu kwamba mimi Baba nakuamini. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu linasema mwamini Mungu katika hali zote. Je, unaweza ukamwamini Mungu wakati ambapo unapitia kwenye msiba? Umeomba kwa kitambo cha muda mrefu, wewe ni mama, umeomba kwa kitambo cha muda mrefu upate mtoto, hujampata mtoto, una uwezo wa kuendelea kumwamini Mungu? Wewe ni mwanafunzi tangu first year mpaka unamaliza huko second year, unamwombaga Mungu tu upate division 1 au ufanye vizuri kwenye masomo yako, lakini hali ambayo unaipitia sio nzuri, una uwezo wa kuendelea kumwamini Mungu? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kumwamini Mungu. So, jioni ya leo natamani kutie moyo, muamini Mungu. Sababu Mungu, unapoendelea kumwamini Mungu, unampatia nafasi Mungu ya kuendelea kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikutie moyo na nikwambie kitu kimoja kwamba usije ukahisi kwamba Mungu anaweza kumsahau mtu wake. Usije ukahisi hivyo, sababu maandiko yanasema Mungu hajawahi kumwacha mtu wake hata siku moja. Japo mazingira yanaweza kaonesha kwamba ni kama Mungu ameachwa vile. Ukisoma habari za Ayubu utahisi kama Mungu amemwacha Ayubu vile, lakini sio kweli. Mungu anataka ajitukuze ndani ya Ayubu, anataka ampime Ayubu. Je, mimi nikikaa mbali na Ayubu, Ayubu huyu atanichukuliaje mimi? Ataendelea kuniamini kwamba mimi bado ni Mungu wake? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Una sababu ya kumwamini Mungu hata kama unapitia kwenye wakati mgumu. Na kuna wakati mwingine Mungu hajatupatia vile vitu ambavyo tunamuomba. Unajua kwa nini? Kwa sababu anataka ajiulize, je, sisi tutamwamini? Unajua kuna wakati tunamwamini Mungu kwa sababu ya vile vitu ambavyo ametupatia. Na ndio maana shetani alikuwa na complain kwa habari za Ayubu. Anauliza, anasema kwamba huyu mtu anakuacha wewe kwa sababu umembariki kila kitu. Umempatia watoto wazuri, umempatia mali nzuri, umempatia mifugo, umempatia mke mzuri, umempatia kila kitu ambacho anakihitaji. Sasa unategemea ashinde kukuabudu? Na by the way, in fact ni kweli Mungu anapokupatia kila kitu, unapokuwa na amani, unaweza ukamwabudu Mungu kwa utulivu. Lakini wako watu ambao wanajisahau. Bwana Yesu asifiwe. Sasa shetani akamuuliza akasema, okay, cha kufanya hapa, hebu ondoa huo mkono wako kwake, alafu uone je, huyu mtu ataendelea kukucha wewe? Bwana Yesu asifiwe. Lakini Ayubu alikuwa ni mwaminifu na Mungu alimsaidia, sababu alionyesha nia ya utayari ya kutamani kumwabudu Mungu na kumtukuza Mungu kwenye yale mazingira ambayo alikuwa anapitia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa natamani kutie moyo jioni ya leo kwamba muamini Mungu hata kwenye mazingira magumu. Muamini Mungu hata kwenye mazingira ambayo unaona katika hili bado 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 bado. Bwana Yesu asifiwe. So kuna mambo machache ambayo natamani tuiangalie kutoka kwenye maandiko ambayo tumeenda kuyasoma, ambayo binafsi nimeenda kuiangalia kwamba hao ndugu zetu ilikuwaje wakaonyesha msimamo wa namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza nataka ni ambalo tunaweza kuliangalia ni kwamba unaposimamia jambo lako katika Mungu, wapo watu ambao mwanzoni watakudharau, lakini baadaye ile jambo litapoleta matunda au kuleta matokeo makubwa, wataanza kuungana pamoja na wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwanzoni wale watu ni kama watakudinai vile, ni kama watakuona kwamba huyu jamaa namna gani vipi, huyu jamaa imekwaje, lakini baadaye watapoona matokeo ya kile kitu ambacho umeweka bidii au umeweka juhudi kukiamini.